Salheri mtazamaji popote pale ulipo usiku huu wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliokuandalia. Kama kawaida, kuna Nipashe, kuna tafakari kwenye Nipashe hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million.
Ni shilingi milioni 2.5 kwa kila mchezaji endapo Harambee Stars itaicharaza Chipolopolo ya Zambia siku ya Jumapili. Makaburi zaidi yatambuliwa eneo la kwa Binzaro huko kaunti ya Kilifi, huku mabaki ya maiti yakifukuliwa. Kila kitu kitayari huku mamia ya wajumbe wakiwasili kaunti ya Homa Bay kwa kongamano la 12 la ugatuzi.
Koro mae mwaluongo ni under path.
Tutakuelezea kuhusu mzee wa miaka 90 aliyegeuza pango moja kuwa nyumba yake huko Migori. Karibu mtazamaji popote pale ulipo. Njoki Shege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Kila mchezaji wa Harambee Stars sasa atapewa shilingi milioni 5 siku ya Jumapili endapo itashinda mechi dhidi ya Zambia. Akizungumza alipokutana na wachezaji hao leo asubuhi, Rais William Ruto pia ameahidi nyumba za serikali kwa wachezaji hao watakapofika robo fainali na nusu fainali kwenye dimba la CHAN. Emmanuel To anatuarifu zaidi.
Ni msimu wa kuvuna kwa wachezaji wa Harambee Stars wanaoshiriki dimba la CHAN linaloandaliwa na mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda. Na baada ya kutia kibindoni shilingi milioni 2.5 baada ya mechi tatu, wachezaji hao sasa wananusia kupiga maradufu fedha zao ikiwa wataizamisha timu ya Zambia Jumapili watakapokabana koo saa 2 usiku.
Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million.
Na endapo wataibuka washindi katika awamu ya robo fainali,
Hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom.
fedha hizi zikiwa shilingi milioni 60 ambayo timu hiyo iliahidiwa ikiwa itafuzu kuingia robo fainali. Hata hivyo, vijana hao watahitajika kufuata kanuni na masharti kadhaa kabla kupokezwa funguo hizo.
Kila mmoja wenu leo ujiandikishe kwa affordable housing. Usikae tu umeng'edhia hivi unafikiri eh? Sasa iko na mpango, kwa sababu lazima pia tufuate sheria.
Rais akiongeza kachumbari zaidi kwa kitoweo cha Harambee Stars ikiwa watavuka kizuizi cha nusu fainali.
Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom.
But tactics didn't help nothing. It was what you promised the players. So thank you again very much for that.
Hadi sasa kikosi hicho kimemumunya shilingi milioni 2.5 kila mmoja, ikiwa jumla ya shilingi milioni 105 baada ya mechi tatu zikiwemo kichapo cha mbwa msikitini dhidi ya mabingwa awali DR Congo, sare ya bao 1 dhidi ya Angola baada ya Kenya kulishwa kadi nyekundu na ushindi wa Jumapili, Stars ikiwavurutia chini na kuwaibisha mabingwa mara mbili wa kombe hilo Atlas Lions wa Morocco Jumapili alasiri, Harambee Stars tena ikicheza na watu 10 uwanjani.
Mimi niliona ni karibu mmezoea kucheza watu 10. Eh? We must never allow negativity to derail us from what we should be as a nation. We must never entertain failure.
Zawadi nyingine zinazowangoja Stars ni shilingi milioni 600 ikiwa watalinyanyua taji la CHAN kwenye fainali. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, polisi kaunti ya Kilifi wanachunguza uwezekano wa vifo vingine vilivyohusika na dini potovu katika eneo la kwa Binzaro karibu na msitu wa Shakahola. Makaburi mapya matatu yamegunduliwa eneo hilo baada ya wenyeji kukumbana na mifupa ya binadamu.
Kulingana na wenyeji, mifupa hiyo ikiwemo mafuvu ya vichwa inaaminika kufukuliwa na wanyama pori. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka eneo hilo sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua ya kufukua makaburi hayo haraka iwezekanavyo, wakisema kuwa huenda watu wengi wakaangamia kutokana na itikadi hiyo.
We've seen bones, we've seen ribs, we've seen head shells that were recovered there. And I think the police have confirmed this. But this is a shame. This is a shame from our Ministry of Interior that we wait until a disaster occurs. That's when we start being reactive instead of being or have been proactive.
Tangu lini miili ya wapendwa wetu ikaanza kufukuliwa na fisi? Chenye tunauliza ni serikali, mko wapi? Tunataka usaidizi, mkuje tufukue ile miili.
Kwingineko, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa anasema ni lazima kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua aandikishe taarifa na idara ya CID kuhusiana na madai kwamba serikali ya Kenya ina uhusiano na makundi ya kigaidi pindi atakaporejea humu nchini. Murkomen akisisitiza kuwa serikali haitomruhusu Gachagua kuendelea kuipaka serikali matope ughaibuni kwa kile alichotaja kuwa propaganda isiyo na msingi. Kamau Mwangi anatuarifu zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kufungua ukurasa mpya kwenye ukumbi wa siasa nchini, serikali imeshikilia kwamba itamlazimu kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kufafanua kwa kina madai kwamba serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikifanya vikao na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyetua Narok Jumatatu kwa jukwaa la usalama anasema pindi tu Gachagua atakaporejea nchini kutoka Marekani anatarajiwa kufika DCI kuandikisha taarifa kuhusu ukweli wa madai hayo.
If the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is to we check him in a mental institution for mental assessment.
Gachagua ambaye Jumamosi alidai kuwa Rais William Ruto alihusika kwenye vikao na makamanda wa ngazi za juu wa kundi la Al-Shabaab kwa majadiliano ya jinsi machifu watano waliokuwa wametekwa nyara huko Mandera watakavyorejea makwao, Murkomen anasema itamlazimu kuthibitisha.
I would have expected a certain level of responsibility on the part of the former deputy president, notwithstanding his status as an impeached former deputy president. I still thought that as a citizen of this country, even when he's outside office, he will realize that there are certain boundaries that you cannot do politics with.
Ni agizo ambalo Gachagua ameahidi kukaidi, Waziri Murkomen sasa akimzoma kwa kulipaka taifa tope ughaibuni.
People who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government.
It is laughable that a citizen of the Republic of Kenya who is seeking high office is telling the citizens of this country would rather appear before a Senate of another country than his own country. You can see through his hypocrisy.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Kila kitu kitayari huku wajumbe zaidi ya 30,000 wakitarajiwa kuhudhuria kongamano la ugatuzi la mwaka huu litakalofanyika huko Homa Bay. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akiwahakikishia wajumbe kuwa usalama na mipango mingine imeimarishwa kuwapa nafasi bora watakapokuwa katika kaunti hiyo. Crispin Otieno ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Wanadensi hawa wakochia kwa mitindo na madaha ya kitamaduni ya jamii ya Waluo wanawakaribisha wageni kutoka sehemu mbalimbali katika mbuga ya wanyama ya kitaifa ya Ruma. Mjini Homa Bay, matayarisho yameshika kasi, kila idara ikiwa mbioni kwa wageni wake kuanzia Jumanne ya tarehe 12 hadi tarehe 15 mwezi Agosti.
The theme of this year's Devolution Conference is inclusion, equity, social justice, and so we started it off with our young people, including children, skating for devolution, just for people to increase awareness of devolution and what it does.
You can see there's a lot of change in Homa Bay since we started. This is our third year in governance, and I think she's doing very well. I congratulate her for that. And let the people of Homa Bay continue supporting Wanga, because you can see what she can do.
Wakazi wa Homa Bay wamesema wako tayari kwa wageni.
Wageni na wakaribisha Homa Bay. Homa Bay hapa kwetu hakuna shida, hakuna matata. Tunapenda watu waje wanunue samaki na wakule.
Ndani ya shule ya wavulana ya upili ya Homa Bay ambapo kutakuwa kitovu cha kongamano hilo, taswira ni kama hivi. Changamoto hapa hazikosi kwa waliofika kuhudhuria kongamano hili la kila mwaka.
Event kama hii, changamoto ile tumeona, hatuna rooms. So unapata umekuja, so umepaka hapo, hamna mahali pa kulala, itabidi ulale tu hapo kwa hiyo tent yako.
Lakini wanavyosema wahenga, mgeni njoo mwenyeji apone, na kaunti ya Homa Bay inajivunia mandhari mapya ya miundo msingi. Matayarisho ya kongamano la ugatuzi awamu ya 9 katika kaunti ya Homa Bay tayari yametamatika rasmi. Zaidi ya washikadau 5,000 kutoka kaunti mbalimbali nchini pamoja na wale kutoka mataifa ya kigeni wakitarajiwa katika kaunti hii kuzungumzia masuala yanayofungamana na uongozi pamoja na ugatuzi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen katika kaunti ya Homa Bay.
Kwingineko, familia nne kutoka eneo la Thuthu huko Kangema, kaunti ya Murang'a zinaishi kwa huzuni miezi kadhaa baada ya wapendwa wao wane kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Familia hizo zinasema zimekuwa zikiwatafuta wane hao katika hospitali tofauti na hata kutembelea mochari kadhaa hapa Nairobi, lakini hakuna maelezo kuhusu waliko. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Nyuso zinazoashiria huzuni na majonzi ya zaidi ya miezi miwili ya kutowaona wana wao. Sintofahamu ikigubika vijiji vya Wanjerere, Kahari, Thangathi na Tudhu visielewe vijana hao wanne waliko. Miongoni mwa familia hizo ni ya Anthony Gitere ambayo inamtafuta Eric Joseph Irungu alionekana mara ya mwisho mwezi Machi mwaka huu. Gitere anasema aliwahi kupokea taarifa kwamba mwanawe amelazwa katika hospitali ya Mathare, lakini alinyimwa ruhusa ya kuthibitisha kama kweli ni yeye, jambo ambalo limeongeza uchungu kwa familia yake.
Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, ako na miaka 24.
Familia nyingine ambayo imekuwa kwenye huzuni ni ya Stanley Gathogo ambaye alitoweka mwezi wa 6. Familia yake inasema aliondoka siku hiyo aliyotoweka na hajawahi kuonekana tena.
Siku hiyo alienda, hatujasikia ameenda wapi. Siku nyingine alikuwa anakwenda Wanjerere ama Tuzo, lakini anarudi kwenye mahali iko sherehe, alikuwa anapendelea kwenda, lakini tumeuliza mahali pengi, mahali yeye wazoea kwenda ama mahali anajua, hatujapata mtu aliyemuona.
Tulimtafuta, hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta wakamkosa. Sasa tunauliza ikiwa ni serikali ama ni akina nani wale wangekuwa wamemuona Gathogo, watuambie pahali yako tunaweza kumwendea.
Familia za wanne hao zinasema zimetumia wiki kadhaa kuwatafuta jamaa zao hospitalini na hata kutembelea mochari jijini Nairobi, lakini zimerudi nyumbani mikono mitupu.
Namtafuta sana. Naomba kama mahali anaonekana ama mahali ananisikia, ningeomba arudi nyumbani ndivyo aendelee na masomo yake.
Familia hizi sasa wanaiomba serikali au yeyote aliye na habari kuhusu waliko jamaa zao kujitokeza, wakisema hali hiyo ya kutokuwa na uhakika kwa muda mrefu inawapa tumbo joto. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa hiyo ya Kirui inatufikisha majira ya saa 1 na dakika 14 kulingana na kopo langu la kronomita, muda ambao unapata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji. Kwa kawaida binadamu huishi makazi ya hadhi kwa kiasi fulani, ila kwa mzee mmoja kaunti ya Migori, uamuzi wake wa kujenga makao na kuishi kwenye timbo kumewashangaza wengi, haswa wanakijiji wa Nyamilu. Mzee Johnson Nyagana mwenye miaka 90 ameishi sehemu hiyo kwa zaidi ya miaka 30 huku akijijengea hata kaburi atakapozikwa siku atakapofariki. Mwandishi wetu Walter Nyambaga alimtembelea mzee Nyagana na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kijiji tulivu cha Nyamilu, kaunti ya Migori, ndani ya eneo hili linaloonekana kutelekezwa, anaishi mzee ambaye maisha yake yamechukua mkondo wa kipekee.
To help me to construct that wire.
Kwa zaidi ya miaka 30, Johnson Nyagana ameishi ndani ya pango hili, siyo kama mfungwa, bali ni kama mbunifu wa makazi ya kipekee.
It got broken because it was not built, because people who are help to help me to build underground, as those who built the mines died.
Ndani ya pango hili kuna sebule, vyumba vya kulala, jikoni, hata chumba ya juu anachohamia wakati wa mvua.
But the more I work, or the more I live in the world, my most important master is God. Koro mae mwaluongo ni under pass.
Underpass.
That,
Okay.
Koro there is a room there.
Tunatembea kwa uangalifu kuingia kwenye moja ya sebule zake zilizo na giza. Anasema hiki ndicho chumba chake cha kwanza cha kulala, lakini kunaponyesha sana analazimika kuhama.
I journeyed down
Nalala hapa chini juu watu wananiibia.
Until one day.
Chini zaidi alichimba hifadhi ya maji.
Designers constructor. Any generation to come, you, a wise man work for the next generation. But fools,
Udongo aliyoutoa aliutumia kutengeneza matofali ambayo bado yamejaa eneo hili.
Bila magoga uso 10 10 at the cheapest price.
Majengo yaliyomzunguka ni alama za ndoto alizo nazo sehemu hii.
Have to help me to construct that wire still.
Ili kuunganisha vyumba mbalimbali, Nyagana ametengeneza njia za kupitia kwa kutumia vijiti na mawe. Tunapita kwa tahadhari kubwa.
Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho.
Ukistajabu uliyoyaona, utaona mengi.
That wire still.
Na takriban mita 300 kutoka eneo hili, Nyagana tayari amejichimbia kaburi kando na alipomzika mkewe.
Koro kanase
Anachotafuta yeye tu ni amani na maisha ya kivyake.
to Yesu bende ne
Hata Yesu alizikwa kwa kaburi waliomba mtu, nami nishatengeneza yangu.
manochierie.
Walter Nyambaga, Runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.
Haya, tukiawacha hayo ya mzee Nyagana, kwingineko ni kwamba Sheikh Sukiane Omar Hassan ameteuliwa kuwa kaimu kadhi mkuu wa Kenya. Uteuzi wa Sukiane aliyekuwa akihudumu kama kadhi na naibu kadhi mkuu katika idara ya mahakama umefuatia kifo cha Sheikh Athman Abdul Halim mapema mwezi uliopita. Sukiane atashikilia wadhifa huo kwa muda wa miezi 3 au hadi nafasi hiyo itakapojazwa rasmi. Kwingineko, mzee mmoja huko kaunti ya Kajiado ameonekana kukaidi tamaduni na kukataa kumwezesha mwanawe licha ya kuwa amejifungua akiwa bado mtoto. Mzee Motinka Kipas badala yake akiamua kumlea bintie wa miaka 15 na mjukuu wake, akisema ni lazima arudi shuleni kuendelea na masomo.
Hapa ni nyumbani kwa mzee Montoka mwenye umri wa miaka 65 na baba ya watoto 12. Msimamo wake kuhusu ndoa ya binti yake mdogo umesababisha mnong'ono kijijini.
Sasa kwa sababu wengine wakiona ati sitaki nipeane msichana wangu akiwa mdogo, anataka endelea asome, anaona kama mimi nimekuwa mnyonge kwa jamii ama sina nguvu.
Bintiye Esther Pilanoe ana umri wa miaka 15 na tayari ni mzazi. Hali hii ya kuwa mama akiwa mdogo imewavutia wanaume tofauti wanaotaka kumwoa. Ila babake amesimama kidete akichukua jukumu la kumlea mjukuu wake ili msichana huyu anayepaswa kuwa katika gredi ya 8 kurudi shuleni.
Wasichana watu wanapeana, wasichana anapeana kwa na wadogo na akipata mimba. Lakini nashukuru Mungu juu baba yake amenishika mtoto yake.
Wakati huyu msichana wangu alikuwa na mimba, Kuna watu ambao walikuja kutafuta, basi wawili walikuja kutafutia vijana wao, na mimi nikamwambia hapana, nikakataa. Kama huyu ameanguka, wanasema ameanguka, anasema amefunja kalamu, wanapiana.
Pilanoi aliyeendelea na masomo yake akiwa mjamzito anakiri kwa wakati mmoja alitaka kutoa mimba hiyo kwa kuhofia kuozwa, ila alipata usaidizi na ushauri kutoka kwa mwalimu wake.
Hakuwa ananidharau. Sawa, wakati tunaenda lunch alikuwa ananiambia kama hutaki chakula ya shule, kama venye uko na mimba, utaweza niambia nikupeleke lunch.
That pregnancy journey wasn't that smooth for her, and she has to walk like 12 kilometers in the morning, 12 kilometers in the evening. So it reaches a point that we told her to stay at home, but we could send some revision materials, papers, so that she can be together with others.
Mimba za utotoni zingali donda sugu humu nchini, wasichana wengi wakilazimika kuacha masomo kabisa. Hii ni licha ya kuwepo kwa taratibu za serikali za kuwapa nafasi wasichana waliojifungua kuendelea na masomo yao.
There were a bit of challenges in terms of ensuring the full implementation of the guidelines beyond awareness to also elements of acceptability. And when I talk about acceptability, is when a girl gives birth and then goes back to the school, and the school thinks this girl is not a positive kind of a model for the other girls.
Babake Pilanoi akisalia kama mfano wa kuigwa katika jamii za eneo hili, bintiye akipata fursa ya kuendelea na maisha yake bila hofu ya kuozwa.
Nimesema Esther tasanyonyesha mtoto yake mpaka mwezi 6, nisikie yeye arudi kwa shule.
Those who got maybe their kids and they are not married. Also, those who are married and would like to come back to education sector, that is to have education, I also welcome them.
Mkondo aliochukua mzee Montoka ni wa kuigwa katika jamii tofauti.
Kitu ya kwanza ni kumpongeza yule mzee, na yule mzee atakuwa ni mfano mwema kwa jamii, manake yeye amekuwa mtu wa kwanza kusimama na mtoto wake.
Palipo na nia pana njia. Japo uwezo wao mdogo, familia hii imeshikilia kuwa mwana wao ni lazima atarudi shule ili kutimiza ndoto yake na hata kuinua jamii. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen.
Tupate tena mapumziko mtazamaji, kabla ya kurejea na taarifa za spoti na tafakari. Kwenye spoti, Robert Kiprop na Gladys Chepkirui ndiyo mabingwa wa nusu marathoni ya Uasin Gishu mwaka huu kufuatia mbio zilizofanyika Eldoret hapo jana. Kiprop, mshindi wa michezo ya All African Games mwaka 2019 mbio za mita 5000, alitumia saa moja na kupata ushindi katika mbio za wanaume akimaliza mbele ya Peter Toitoek na Titus Kiprotich. Kwa upande wake, Chepkirui alitumia muda wa saa 1 dakika 8 na sekunde 56 kukata utepe wa kwanza, huku Vivian Cherotich na Christine Ndambi wakimaliza wa pili na watatu mtawalia. Watu watatu waliokuwa wamekwenda kuburudika kwenye klabu jana wakitazama mechi ya Harambee Stars na Cameroon. Baada ya mechi kuisha, wakaendelea kupewa tu. Wakapewa mpaka masaa yakaenda. Mwisho walipokuwa wametosheka, wakaamua kuondoka. Wakaanza kuulizana, vipi, umekuja na gari? Kila mtu akasema, a, nimekuja na taksi. Basi situitishe tu taksi moja twende, sababu tunaishi njia moja. Ikikudrop wewe, ikidrop na mimi na nani hapa, sababu ndiye anaishi mwisho, tutakwenda pamoja. Basi wakakubaliana. Mmoja akatoa simu yake akaitisha taksi. Mara dereva amefika, akamwambia wenzake twendeni. Wakatoka nje ya klabu kuingia kwenye gari. Mmoja akakaa na dereva mbele, hawa wawili wakakaa kiti cha nyuma. Dereva taksi kuona hawa wamelewa zaidi, akangurumisha gari. Kwa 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 kwa. Vrrr. Akaanza kuondoka. Hakwenda mbali. Alizunguka tu upande wa pili wa barabara, akasimama na kuzima gari, akawaambia mmeshafika.
Wote wakazinduka, walikuwa kumbe wamelala. Asante sana. Mmoja aliyekuwa mbele akatoa pesa akampa dereva. Akaamsha wenzake waliokuwa hapa nyuma. Walipofungua macho wakauliza, tumefika? Huyu jamaa akamwambia, tumeshafika. Akatoa simu yake huyu mmoja aliyokuwa kiti cha nyuma akamuuliza dereva, namba yako ni ngapi? Dereva akasema namba yake 0 ngapi ngapi. Akamtumia pesa. Huyu watatu ndiye alikuwa amelemewa. Kuja kuamka pia akampongeza dereva. Ah, umetupeleka vizuri sana. Umeshalipwa? Dereva akaitikia ndio. Akamwambia sawa, asante. Wakashuka, dereva akaondoka. Wakavuka barabara. Kuzindukana, kumbe wakarudi pale pale tena kwenye klabu. Ya tafakari hayo.